Watu, okay, for Kenya wanaudhika tu every day na vitu tofauti manze.
Yeah, there are so many things by the zina pile up tu, zinaongezea tu hasira wa Kenya.
Exactly. Ingine ni ya ufala. Okay, kuna story mbili za Mosiria hapa. Acha tuanze na hiyo ya mama wa soko.
Masoko walifanya nini?
Walituakia Mosiria hapa wakimwambia vile
Kumtwakia.
Walituakia Mosiria hapa. And this guy went ahead and posted a video. But acha tusikie kwanza chenye alisema. Alisema, "Should we legalize an illegality? Question mark." I'm making all caps. "Today I encountered a group of hawkers who have mastered the art of creating drama and seeking public sympathy. They did everything possible to provoke me, hoping I would lose my temper and react in a way that would make it seem like I was harassing them. But I maintained professionalism. Professionalism, my ass. Composure and restraint, even in the face of open provocation. It is unfortunate that some hawkers have normalized disorder in our city, blah, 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 hiyo nonsense yake yote. And then I call upon members of the public, when you see officers doing the right thing, support them. Understand that it's not about harassment, it's about restoring dignity, order, and fairness in our city. Nairobi belongs to all of us, and for it to work, we all must play the same by the same rules." Now, video ilikuwa hii. As you can see, huyu mother ako na mtoto katikati ya town.
Tajuana. Kwani kuna Haya kuko tajuana. Kwani kuna haya kuko nyuma? Ama ni nyinyi mpeana wenye wana pesa ndio wanapewa backstreet. Wewe, acha kutupima wazimu na bangi wewe.
Sawa.
Kutupima wazimu nini? Na nyinyi ndio mlikuwa mnatoa pesa.
You can see huyu ni mama ako na pain.
Mkitoa pesa mnaweka kwa mfuko.
Anaongea out of pain sana.
Sawa. Endelea.
Tia kondi.
Unajua hata ukiongea bado utaenda. Bado mtaenda Backline. Naomba mtoke mrudi huko chini. Excuse. Madam, naomba tu kwa heshima mtoke mrudi huko chini.
Sisi tunaomboleza
Alafu huyu mama ako na mtoto
Naomba
kwa maombolezo.
mdogo amekaa kwa sana. Hakuna mzazi anataka kukaa na mtoto kama huyo kwa jua.
Tuache na amani ya Yesu. Kenya huoni vile inaendelea?
Ati because ako na option.
Nani amekufa?
Hauoni vile maisha ya Kenya mahali iko saa hii? Tunaomboleza tafadhali, tafadhali.
Wewe toka hapa, acha kutupiga blackmail.
Ah, tuchukue, ala.
Wewe
Chukua. Unataka kuchukua, chukua.
Sometimes tunapowasaidia Wakenya, kuna wale wanafikiria kwamba
Acha
Siku hizi ngoja.
tunawara.
peleka wapi?
Ngoja. Okay, tunacheka kwa situation serious, lakini huyu jamaa siku hizi aje anapiga voice over kwa video zake.
Lazima aelimishe watu.
Okay, ni sawa. Wewe fanya job yako. First of all, hii kitu inafanya niko na mixed reactions kuihusu. Yes, it's not okay tukuruhusu kila mtu afanye biashara everywhere. Hii ita create another state pia kivyake.
Itakuwa orderless city.
Yes. And then pia yeye kukuja kumtoa, there is a better way of doing it. Now you've already shoved cameras kwa sura yake. That is one. As much as ataanza kusema, but you members of the public, mkiona public officials mtataka kuwa record. Mbona sisi tusiwa record pia for nini zetu, archives zetu ama safety yetu pia, ndio msikuja kusema tuliwa harass na tuko na footage.
Exactly. I think the idea behind kurekodi Mosiria ni hiyo narrative ya alikuja akaniharass na yenyewe kusema ukweli hamna evidence. So huyu msee hata akienda pale kotini, atakuwa held against. Mosiria atakuwa held against juu huna evidence. You understand?
Hauna evidence.
So that was the idea behind recording. But again, hiyo clip ingine unataka kutuchezea next imetusaidia hiyo recording.
Exactly.
Exactly.
So huyu madam alienda pakatolewa, akaanza kuongea, akaanza kumwambia vile wanaomboleza sahii Kenya iko situation mbaya, wachane na yeye. Sawa, unaweza kuja umwambie tafadhali enda tu backlane, si ndio? Unajua ukianza kubishana na yeye uanze kumwambia hata ufanye aje utatoka tu.
Taenda tu.
Utatoka hata ufanye aje, ni vile kumwambia tu tafadhali tumekureservia space pale nyuma, enda utandike hapo. Na unaambia tu account ya Askaris, enda kwa space kako hapo mumreservie, tandikanga hapo. Hiyo ni space yako, jibambe. Huyu madam ako na mwingine hapa kando.
Most hawkers in CBD
In CBD wana create drama ili waonewe huruma, ili
ili onekane kwamba
So nani ameshikwa mkono?
onekane kwamba wanadhulumiwa. Mtu amefunga walkway, wote hawezi tembea. Mtu ameweka vitu anauza bagi kwa duka, naye anauza hapo nje the same same thing.
Ni wale vijana wake.
Manu mtoto.
Create drama ndio onekane kwamba wanadhulumiwa.
Kunipigia hapa.
Huyo dem huyu.
Wewe nani mweenda chocho wengine? Chukua sura huyo mzuri huyo sasa huyo
Shit. Niko baya.
Eh,
Sisi hatuloot, sisi si magoons.
Kenya kuna information saa hii.
Chokora na hawkers. Ukijua
Je, hapo amemprovoke.
Yeah.
Haufanani na wanaume wengine.
Acha kuongea pia mo.
Ni video refu ya 8 minutes.
Songa.
Nyinyi Mungu mnataka kunisamehea?
Tutoke hapa. Atatoka.
Bado hajaenda.
Nakwambia futa ni
Ati msamehe tu.
Niweke, niweke. Niweke. Nakwambia niweke.
Drama ya nini?
Si create drama, nakwambia ukweli. Jua unasaidianga watu. Hata usaidia wamemjua matupa zao. Wacha kunisaidia mimi nataka nini? Nimezoea hii.
Utatoka tu hata
Ndio nimekwambia nimezoea hii.
Sawa. Songa basi. Acha drama mingi, anza kuongea.
Sijamaliza.
Maskini. Blackmail ati ni maskini, watu wavunje sheria. Hapana. Wacha kila mtu afuate sheria.
Si tuletee chopa tuende.
Aya.
Ati tumezaa na hao magoons.
We.
Ni sawa, ni sawa, amefanya chenye alikuwa afanye. Fanya kazi yake. But sasa hiyo recording yake watu wameteta sana kuihusu, lakini recording yake sasa ndio imetupatia ukweli wa mambo.
This time mambo imeumana.
Anasemanga pwagu kapata pwaguzi.
Bro, yeah. Hii hata si pwaguzi.
So walijaribu kutuficha story ya ilikuwa Quickmart OTC.
Ilikuwa Quickmart, eh?
Ho wakaleta makarao nje, hamwezi ingia nini nini. Murkomen akaenda akatupangia ma ID hapo nje.
How to steal.
Na mimi na respect content creators. Wakiachilia mnaachilia. So akaenda akahoja kaboy.
Zimekufa peleka mochari, peleka mocha, walikufa wakuwa 32.
Jamaa akatoa kamera hapo mbio sana.
Haraka sana, haraka upesi.
Mtu anafaa atafute aka kijana. Huyu boy anaweza malizwa haraka sana. Mtu anafaa kutafuta aka kijana. I think atasema kila kitu vile ili happen. Juu story yenyewe ilianza wapi? Mahali penye alipata aka boys na do.
Alikuwa anakauliza kalitoa wapi eh?
Alipata aka boys na do akaanza kukasumbua. Ati hadi chokora ako na pesa. Chokora akasema na nitawaambia mahali nilitoa. Hii tulipewa na Sakaja.
Hana makosa, he's very innocent.
Hii tulipewa na Sakaja.
Bro, hiyo naye ilikuwa ni blunder hiyo, sikudanganyi.
Raundi Sakaja hizi jitoa ndio hii. So boy alikuja akivuta glue, si ndio? Check check.
Mafuta ya ndege. Hiyo mkia.
Akataka kumshika boy akaepa, akaambiwa tupe kwa hii ni ya tractor yenye ilikuwa na collect garbage.
Sasa mafuta iko wapi? Kwa hiyo mafuta. Kwa mafuta nikubadilishie nikupe chakula. Pesa. Hiyo hebu nione ni ngapi? Nataka nione. Okay, hebu hesabu.
Ati wewe ni Mkikuyu.
Hesabu nione uko na ngapi? Hesabu nione uko na ngapi? Ah, haina shida. Wewe usikuwe na wasiwasi.
Ako na 1200. Nakuongezea bana. Nakuongeza. Kwa hiyo bwana, hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi yote? 1000.
Yaani Mkikuyu.
1800. Hii ndio vitu mlipora huku yote ndio umeuza. Huyo ni street family ambaye ako na 1800.
Hapo ndo mali mambo ilianza kuchemkia. Hii tulipewa na Sakaja.
Zile mwili zile zilikuwa zimekufa kupeleka mochari.
Sikia hapo nyuma. Ah, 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 ah.
Kufa wakuwa 32.
Toa upesi.
Jamaa kamera kwa like,
Guy.
Comment section wa umesikia? I'm recording Sakaja. Kisha. Alafu utasikia Sakaja atakuja anze kusema no, no, no. That boy That boy alilipwa na babu aniharibie jina.
Siasa safi.
Unajua sasa the only threat so Nairobi County wako nao sasa ni Babu Owino. Major threat like wako nao wanaona potential kuingia the next governor ni Babu Owino based on support ya vijana. So sijui Sakaja atajitoaje kwa hii ngori. Na sijui mbona walitoa kamera hapo tusisikie ukweli. That's another question. If you are so clean and your boss is so clean, why did you have to hide hii information yote? Mbona ulitoa kamera hapo? And the other thing, whoever anajua huyu boys mahali yako, just make sure ako safe. Make sure boys ako safe because now them knowing that huyu boy anajua na kila mse yote mwenye alichotewa wanaweza anza ku eliminate one by one.
Mazee.
Because sasa wako like hao vijana wanaweza ropokwa. Nani mlipatia hii job ya kutoa hizi mwili?
Na hii story ni ngori.
Mwili 32 bro.
Hiyo story ni ngori bro.
So far nasikia the total number of deaths ni 16 from Wednesday. 16. Alafu ongeze 32. 48.
Lakini hiyo story inafaa watupee vizuri hiyo story. Juu bro, acha nikwambie zile reinforcement nilikuwa naona zinaingia OTC. Ilikuwa Thursday. Eh? I counted like Mariamu tatu na ka Land Rover kamoja na water canyons tatu. So it's a place hawakuwataka watu wakaribie kabisa. On Thursday zinaingia tu OTC, OTC, OTC. And then there was a video I saw goons dispersing the crowd. Niko like, Yeah.
Yes, wakiwa na makarau.
So hiyo story ni deadly. Hiyo story ni deadly sana. We don't know what happened. Hakuna msi ako na copy. So but at least kijana ametuambia nini iliendelea.
Kijana amemwaga mtama. Wewe.
Hey bro, you want to say you using even kids now?
Street children.
They're still kids, yeah. Ama waliona wakichukua jeshi, jeshi itabonga.
Hawawezi guza jeshi.
As in wakichukua nini, wakichukua wasee, watu wamekomaa.
Watu wataongea. Because unajua within the police force kuna masnitches. Kuna makara wako like z.
Yeah. Mimi sina la kuongeza.
Nasema tu tukimaliza tunamaliza na one term.
Siku zote.
Siku zote.